Tunazungumza juu ya hukumu ya mwisho, na ndio maana nimejaribu kutangulia kuimba ili angalau basi ujumbe wazi hivyo. Hukumu ya mwisho, yaani ujio wa Yesu mara ya pili. Napenda ieleweke kwamba hukumu ya Mungu ni mchakato inayopelekea hitimisho la siku za ulimwengu, wakati ambapo kila kinachoonekana na uhai kitasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu, wakati ambapo itabainika wazi ni kina nani waliingia kanisani kwa kuigiza na ni kina nani ambao waliingia kanisani wakiwa na mioyo iliyopondeka, kila wakati wakijinyenyekesha na kusema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Huo wakati unakuja, wala hauko mbali. Huo wakati unakuja. Lakini mbaya zaidi, wengine wetu tusipojipanga itatukuta vibaya. Wengine tutakutwa kwenye nyumba za gesti wakati Kristo akirudi. Wengine tutakutwa tukivunja nyumba za watu wakati Yesu akirudi. Maandiko yanasema itakuwa ni kilio na kusaga meno. Biblia ninayosoma inaniambia, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Wapendwa, hakuna toba unapokuwa kaburini, hakuna toba. Hakuna toba. Hakuna toba utakapokuwa wamekupende, wamekubeba, wakasema angalau basi tukamalizie ibada yake kanisani. Na kuambia hata kama tungeomba namna gani, hakuna toba wakati ule. Ni saa ambayo kila mmoja anasimama kwa nafasi yake. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja kwa nafasi yake kufikiri maisha yake, uhusiano wake na Mungu ukoje. Si mara nyingi utasikia habari ya kujiandaa kwa habari ya ujio wa Yesu mara pili. Si mara nyingi sana utasikia. Unaweza ukasikia injili za sadaka kama jinsi ambavyo tumekuwa tukikwambia, na ni sawa kwa sababu bado ni njia mojawapo ya kukuandaa. Unaweza kusikia injili za shika funguo na utegemee kupaki gari mahala fulani mwaka ujao. Unaweza ukasikia injili ya utajirisho, na ndicho wahubiri wengi wanachohubiri, na watu kwa sababu wanapenda mafanikio wamekokotwa huko. Ni kwa nini usiache hiyo dhambi inayokusababisha umekosa uaminifu mbele za Bwana? Ni kwa nini usiache hiyo dhambi ya kuiba wake za watu, waume za watu? Ni kwa nini usiache hiyo dhambi? Nakwambia ile siku itakuwa ni kidumbwedumbwe. Haijalishi nimekuwa nikikuhubiria hapa na joo langu na stola yangu, kama nisipojipanga nitaachwa. Maana Mungu haangalii kusimama madhabahuni. Nisiposimama nikajipanga sawasawa, hata mimi nitakuwa miongoni mwa watakaoachwa. Lakini nina heri kama nitaishika mbingu na kusimama na Yesu. Na niseme na wewe mteule wa Bwana uliopo ndani ya ibada, haina maana kucheza na dhambi. Maisha ni ya kitambo tu. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Hivi unafikiria kwamba utaendelea sana juu ya hayo unayotumainia? Ufunuo wa Yohana anasema hivi, Wa Yohana anasema hivi, sura ile ya 18 ule mstari wa 15, Mungu anasema, na wafanyabiashara wa vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yako, wakilia na kuomboleza, wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa. Na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na mabaharia na wote watendao kazi baharini wakasimama mbali, wakalia sana walipouona moshi wa kuungua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Wiki hii inayoishia nilipata nafasi ya kutembelea huko kwa Njeka, nikakutana na kijana mmoja kwenye mazungumzo niliyozungumza naye, akaniambia tumeingia baharini, lakini kuna vitu vingi. Akaniambia kile chombo tunapoingia, kabla ya kuingia, wenye vyombo kuna namna wanafanya. Akaniambia kinafanyiwa kinachofanyiwa, na sisi baadaye tunaingia. Mimi nataka kusema nyakati hizi kila mtu anafikiri pesa, pesa, pesa. Haijalishi utajiri unakujaje, pesa kitu cha kwanza. Na hata tulipokuambia kazi ya Mungu, si ulifikiri juu ya pesa badala ya kufikiri juu ya Mungu. Tulipokuambia kuna jambo kanisani, fikiri kufanya. Sasa anazungumza Ufunuo wa Yohana, anaeleza juu ya unabii. Anasema wale waliopata mali kwa miujiza watatembea kwa masikitiko wakisema, utajiri mkubwa namna hii, miaka yote ambayo nimetembea nao, mara hii tu. Na ndio maana wapendwa, nimewaambia kila jambo ni la mwisho. Wewe kimbizana na kazi unaokimbizana nayo ni jambo jema sana, fanya kazi na kushawishi, fanya kazi kwa bidii, lakini fanya kazi inayompa Mungu heshima. Haleluya! Kimbizana na unaokimbizana nayo, lakini angalia usije ukaacha. Unauza matunda, uze matunda ukiwa na Yesu. Una heri wewe. Unafanya kazi saluni, fanya kazi saluni, lakini Yesu akiwa moyoni. Maana atakapotokea, haijalishi umemweka mtu kwenye dryer, atabaki kwenye dryer, wewe utaenda. Maana Yesu amesema, nimefunga mkataba na huyu ndiye wangu, amejikana, anakunyakua, unaondoka. Haleluya! Umewahi kufikiri ni ajali ngapi zitakazotokea miaka hiyo? Msai unyakuwa hakuna baki Bwana. Mungu atamnyakua akiwa kwenye usukani. Lakini maandiko yanasema wakati huo mauti itakuwa imefungwa. Hata kama hao watu watajeruhika namna gani, lakini mauti itakuwa imenyamazishwa kimya. Nilipokuwa ninasoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 19 ule mstari wa 12 na 16, nikawa ninamtazama Lutu. Lutu aliishi maisha ya utakatifu ndani ya Sodoma na Gomora. Hakuangalia wanadamu wanafanya nini. Unajua shida ya wanadamu, huko ofisini wenzako wanapiga nini na unasema huu ndio mwendo, chukua chako mapema, siku zinaenda.
Wacha waseme wanavyosema, lakini lazima ujue ya kwamba uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu kuliko kitu kingine chochote. Haleluya, kanisa la Bwana. Lutu aliishi maisha haya, na wakati ule Sodoma imechafuka, dhambi ya ushoga imekithiri, matamanio yamewawaka wanadamu. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipoona akachukizwa, lakini alikuwepo mtu mmoja anaitwa Lutu ambaye ndani ya moyo wake hakutazama mazingira ya wakati, hakutazama moyo wake ulifungamanishwa, alikuwa connected na mbingu takatifu akitafakari. Na hata malaika walipotokea jioni ile walimkuta mahala anafikiri, wakamwambia Lutu, sikiliza, tumekuja kuharibu mji, tumekuja kubomoa mji, maana maovu yake yamefika juu mbinguni. Lakini wale malaika wakamwambia, hebu tuambie, kumbe kuokoka kwangu kunaleta fedha kwa watu wa nyumbani mwangu. Lutu yuko nyumbani mwake, lakini angalia, anamwambia hivi, una ndugu zako na wakwe zako hapa, labda ndugu jamaa na marafiki. Soma kwenye hiyo Mwanzo 19:12 utaona. Akamwambia ndio. Akamwambia basi fanya hima, akawaeleza. Anaenda anawaambia, jamani, ghadhabu ya Mungu itashuka hapa. Wakati anazungumza nao, maandiko yanasema kwenye mlango wa 15 pale kuendelea, akawa kama mtu achezaye machoni pa wakweze. Wanadamu ni mabingwa wa kusononeka inapotokea msiba. Wakiipa kaburi kisogo, wamesahau kwamba kuna kufa. Maisha yanaendelea, wanasahau kujipanga na Mungu. Na wale malaika walipoona ya kwamba hawa waheshimiwa pamoja na kutoa mwaliko, hii ni neema ya ajabu kwamba watoke wasije wakaingia kwenye maangamizi, hawakusikia. Angalia walichokifanya, wakafanya hima, wakamshika Lutu mkono, wakamwambia kimbia, jiponye. Wako watu ni tabia yao kutokusikia Injili, ni tabia yao basi, ni tabia yao kutokusikia Injili, ni tabia yao kutokumhofu Mungu, ni tabia yao. Lakini asubuhi ya leo nataka nikupe shauri mpendwa, hilo unalolitumainia lina mwisho. Njia unazoziendea zina mwisho. Natamani nitakapomaliza safari yangu duniani nikiwa nimelala kwenye sanduku, mbingu zinipokee mara moja. Natamani utakapomaliza safari yako juu ya uso wa nchi, mbingu zikupokee. Nimalize kwa kusema hivi kwa sababu ya muda. Usitumainie sana heshima ulio nayo, usitumainie sana mali ulizo nazo, usiwadharau wengine na kuona kwamba sio kitu. Hata kama Mungu amekubariki, heshimu kila mtu, maana hauna mkataba na Mungu kwamba utaendelea kubaki jinsi ulivyo. Hauna mkataba na Mungu. Heshimu kila mtu, mpe heshima inayostahili. Hurumianeni ninyi kwa ninyi, maana ndilo agizo la Mungu. Usitembee kwa kiburi, maana tunatembea kwenye dunia ya Mungu, kwa ratiba ya Mungu, kwa mkataba wa Mungu. Akikoma siku zako zimekoma. Natamani ya kwamba siku moja tukutane kama kundi kubwa la wateule pale mbinguni. Sema, Mchungaji Ndimbo, ulitutia moyo. Tupongezane.